Haleluya. Mpendo na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. My name is Evangelist Joseph Mwiti na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na siku leo Mungu tena amenisaidia kupata kuwasiliana na wewe, ni kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Mungu anakujali na muamini, usikate tamaa. Hakuna mahali ingine unasema ndio pazuri badala ya Mungu. Mungu peke yake kwa njia ya Yesu Kristo ndiye ambaye ni mwokozi wetu, muamini na hautakuja kuaibika. Na siku leo Mungu amenipatia neno ambalo nitashare na wewe kwa kitabu kile cha Mathayo, Matthew chapter 7 verse 7, ni neno ambalo unalijua sana na najua kwamba Mungu atakubariki sana, ambao nasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisha, omba, usikate tamaa, fanya urafiki na Mungu ya maombi na Mungu akubariki sana. God bless you in the mighty name of Jesus Christ, Son of living God. My name is, kama vile nimesema kwamba jina yangu naitwa Evangelist Joseph, na tunasoma kitabu cha Matthew chapter 7 verse 7, nasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Tunapoongea habari ya kwenda kuhubiri, kusaidiwa na Roho Mtakatifu, maombi ndiyo msingi wa hayo mambo yote. Mtu ambaye anahubiri, mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ni muombaji, na kuomba ni ile hali ya kuwa na ushirika na Mungu, na Mungu ndiye mwenye shamba la mavuno, na huwezi kwenda kwa shamba la mtu kufanya kazi kwa shamba lake bila kuwa kwanza amekupea kazi, umekuwa na wakati umezungumza, umesikizana vile utafanya hiyo kazi, na ndio ukienda unajua kwamba hata ukiulizwa utasema fulani ndiye ameniambia nilime shamba lake. So kwa njia ya kuomba unakuwa na ushirika na Mungu, ndio Mungu ndiye wanga anapeana kazi kwa shamba lake ambalo ni wanadamu, ambao ni ulimwengu ambako tunaenda tukihubiri injili kila mahali, tukuwa na malengo ya kwamba watu watakubali kumrudia Mungu na watubu dhambi zao na waache dhambi, wageukie Mungu, waachane na giza. Hiyo ndio tu malengo ya kwamba wanadamu wakapate kurudi kwa Mungu, maana Mungu anawapenda, maana aliwaumba akiwa na makusudi mazuri na maisha ya wanadamu. So Yesu alipokuwa anahubiri alikuwa anawaagiza wale waliokuwa wanamfuata, anawaambia ombeni mtapewa, ombeni Mungu naye atawapatia, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kumaanisha baada ya kuomba unaenda kutafuta, baada ya kuomba unaenda kubisha hodi. Inaanzia kwa maombi. Yule ambaye ni mwimbaji, ambaye ni wa injili, lazima akuwe muombaji. Akiacha maombi utasikia ameanguka kwa dhambi. Yule ambaye ni mhubiri wa injili lazima akuwe muombaji. Akiachana na kuomba ataanguka kwa dhambi, na dhambi ni shetani, maana dhambi ni uasi na shetani ni asi, alimuasi Mungu. So ndawa ya ushindi wa maisha yangu na maisha yako lazima tukatalie kwa maombi. Na ndio Yesu mwenyewe akaamurisha, akasema ombeni, na baada ya kuomba mtapewa, na baada ya kuomba bisheni, na baada ya kubisha tafuta. Unaomba Mungu kazi, ungojea kuletea hapo. Baada ya kuomba unaenda kuitafuta hiyo kazi uliyoiomba. Unaenda kwa yule mdosi, unamwambia nahitaji kazi, lakini ilianzia kwa maombi. So ukienda kubisha, ulianzia kwa maombi, ulipigia Mungu magoti, ukamwambia nikienda pale nikubalike.
Ukienda kubisha mlango kwa ile kampuni, maana uliomba Mungu akupatie favor, unapata nafasi. So akasema kila uombaye upewa, na kila bisha hufunguliwa, na yule anayetafuta uona. So kama hauna, labda uliomba au kuenda kutafuta. Kama hauna, uliomba lakini haukuenda kubisha. Unaomba unaenda kutafuta, unaomba unaenda kubisha, na Mungu anakufungulia milango. Methali 3:5-6, Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 inasema ya kwamba mukiri Bwana katika njia zako zote, mutumainia Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mukiri yeye Mungu, naye atayanyoosha mapito yako. So uliomba ukaenda, ulipoenda akanyoosha njia zako. Kwa hivyo siku ya leo maombi yanahitajika wakati unaenda kuhubiri. Maombi yanahitajika wakati unaenda kutafuta kazi, wakati unasafiri, unaomba njani masses, unaambia Mungu nifike salama. Jana nilikuwa napea mtu mwingine story ambayo nilisikia. Kulikuwa na vijana walienda mashinani mwisho ya mwaka, wana gari lao jipya wakiwa na furaha, wanaenda kuona wazazi, na wakaenda. Wakati wanarudi, yule mama anasema, watoto wangu, endeni na Mungu, endeni na Mungu watoto wangu, mnaporejea huko makwenu makazini. Wale vijana wakasema, mama, kwa gari yetu imejaa, Bwana hana nafasi, labda akae kwa mbuti. Na wakaanza safari. Kwa safari yao hawakuweka maombi, hawakuweka Mungu. Safari yao ikapata matata, maana walipata ajali wakafa wote. Kule kwa mbuti walikosema Mungu akae, hata mayai waliowekewa na wazazi, hakuna hata mayai moja ilivunjika, maana Mungu alikubali ile nafasi alipewa. Pea Mungu nafasi kwa kazi yako, pea Mungu nafasi kwa safari yako, pea Mungu nafasi kule ambako unahudumu kwa njia ya kuomba. Ambia Mungu tuende na sisi, enda na sisi, tusiende peke yetu. Kwa haya maombi, ambia Mungu ya kwamba enda nami Bwana. Siku ya leo omba Mungu akuwe na wewe kwa jina la Yesu. Kwa kule shule unasoma, ambia Mungu akuwe na wewe, ambia Mungu akulinde kwa chochote unachokifanya, weka Mungu mbele. Ndio Yesu akasema ombeni, maana kila aombaye hupewa na atafutaye huona. Yule anabisha anafunguliwa. Baada ya kuomba, enda ukatafute kazi. Kama wewe ni kijana unataka kuoa, omba Mungu akupe binti mzuri uoe. Omba Mungu akupatie kijana mzuri akuoe. Baada ya kuomba, yule utapata muendee. Wasilisha hoja zako kwake. Baada ya kuomba, kuna kitu ya kufanya baada ya kuomba.
Kila ambaye hupewa na atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Kuna kuomba, kuna kutafuta, kuna kubisha. Yafaa tufanye zote tatu, tusifanye moja. Siku ya leo na kutakia baraka katika hili juma. Mungu akubariki sana. Omba, tafuta, bisha. Naona milango ikifunguka mbele zako. Naona Bwana akikutendea makubwa, maana umetii neno lake. Umeamua kuambia Mungu atembee na wewe. Unapolala kwa nyumba, ambia Mungu, nyumba tunapolala tulinde, naye Mungu atakulinda. Kwa hiyo safari, ambia Mungu enenda na sisi. Bible inasema ya kwamba Mungu hatatuacha, atakuwa nasi wakati wote tunapomuita. Biblia inasema kama vile Yerusalemu imezungukwa na milima, ndivyo Mungu anazunguka maisha yangu, ndivyo Mungu anazunguka maisha yetu tangu hivi sasa na hata milele. We are protected by God. God is our defender. God is our strength. God is our everything day and night. God is our God. Mungu akubariki sana mpendwa. Na kama hujaokoka, unaweza omba wokovu, maana umeamini. Sema, Bwana Yesu, na kuamini kutoka siku ya leo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na mkataa shetani na kukubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sababu dhambi na makosa, naomba unisamehe Yesu. Na kukubali kuwe Mwokozi wangu, maana ni mwana wa Mungu. Ulikufa na kufufuka, na amini. Katika jina la Yesu, amen. Natangaza umeokoka. Neno la Mungu linasema mtu yeyote atakayeita jina la Bwana ataokolewa. Umeokolewa. Mungu akubariki sana. Tafuta kanisa ambako utaenda ushiriki, ubatizwe. Waambie wale watumishi wa Mungu ya kwamba umeokoka, unahitaji kubatizwa, maana uliomba ombi la kutubu, na Mungu akubariki sana. Ubatizwe kama vile Yesu Kristo alivyobatizwa kwa maji mingi katika mto Yordani, Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 na 10 mpaka 17. Alibatizwa na Yohana Mbatizaji mto Yordani. Usikubali kumwagiliwa maji kidogo kwa kichwa ama kupitishwa kwa bendera. Hizo vituko wachana nazo, siku nje ya neno la Mungu. Kristo Yesu anasema kwamba tubatizwe katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Ndivyo imeandikwa kwa Bible. Mungu akubariki sana na kutendee mema in Jesus name. Amen. Amen. Unasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Nasema ndiyo, ndiyo Yesu, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema